Hapa ni porini, hatuna nishati ya umeme, ila kupitia UNCDF tulipata nishati ya umeme kwa kutumia nguvu ya jua.
Bwana Kennedy Salundari ni mwenyekiti wa Kibondo Big Power Group, ushirika ulioko Kibondo mkoani Kigoma, Tanzania. Kwa kiasi fulani shughuli za ushirika huu zilikuwa zinaathirika kutokana na ukosefu wa umeme na maji. Bwana Salundari anasimulia namna shirika la mitaji la Umoja Mataifa UNCDF lilivyosaidia ushirika wao huo wa KBPG kukabiliana na changamoto hizi.
Mito iko mbali, tukajikuta tuna kisima cha maji ambacho ndio kinachovutwa na hizo nguvu za umeme zilizotoka huko. Tulikuwa na zana duni za kuhifadhia maji, ila kupitia UNCDF wakaona tuna uwezo wa kupata matenki angalau ya awali ya mwanzo ya kuhifadhia maji kwa ajili ya shughuli zetu. Kwa umeme huu ulivyo mwingi, kwanza tungekuwa kijijini tuna uwezo wa kuwasha umeme vijiji viwili. Tuna uwezo wa kuwa na tenki ambalo linaweza kujazwa maji, na kama kuna vijiji tena viwili au vitatu vikapata fursa ya maji safi na salama kutoka mtandao huo.
Hivi sasa kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi katika shamba, ushirika huu wa Kibondo Big Power Group zaidi ya faida nyingine kadhaa kwa jamii karibu na shamba, pia utatoa ajira za msimu hadi kufikia watu 120.
Kwa kifupi, ni shamba lisiyopungua watu 15 na wasiozidi 120 wakati wa operation.
Baraka Julius ni mmoja wa wakulima kupitia ushirika huu wa Kibondo Big Power Group. Anaeleza namna alivyonufaika na mradi huu uliofadhiliwa na shirika la mitaji la Umoja wa Mataifa UNCDF.
Tangu nilivyoanza nilikuwa ni mtu wa hali ya chini sana, mpaka na mimi sikutegemea kama sasa hivi naweza nikafika hapa. Tunatamani kufika mbali, tupate vitu vingine tofauti na hivi, unaona, tuingie kwenye fani nyingine. Hizi kazi niachie hata vijana wangu waendeleze, ila mimi niwe kwenye mambo mengine. Nashukuru Kibondo Big Power kwa kuniwezesha mpaka kufika hapa.
Bwana Salundari anahitimisha makala hii kwa kueleza namna wanavyoamini wataalamu wa kilimo kufanya shughuli zao, na kwa msingi huo wanalenga kuandaa wataalamu wengi zaidi kutoka humo humo katika jamii yao kwa kuwaelimisha watoto hadi elimu ya juu.
Katika shughuli za Kibondo Big Power zina faida katika jamii kwa mnyororo mrefu kidogo. Majirani karibu wote wanachota maji safi na salama hapa. Tuna nasari ya miti, tuna nasari ya miti ya matunda, tuna nasari ya matunda yenyewe. Kwa hiyo wakulima majirani hupata hata matunda kwa bei ndogo, miche pia hata wanapataga za bure. Tunaangalia mpango tulioanza nao, tulikuwa na mpango wa kufukuza njaa. Sasa njaa hatuna. Tumebaki na kufukuza umasikini, maana njaa na umasikini ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa sasa tulikuja kwa utashi wa njaa ulioambatana na elimu duni, tunalazimika, sio hiari, kuwa na wataalamu wanaosimamia mambo yetu ili yaende kisasa zaidi. Japo sikusoma, ila kizazi changu ni marufuku kuto kusoma. Mimi hata wanangu na watoto wa marafiki zangu niliwaambia wenye elimu duni watu wache sisi baba zao na mama zao, inatosha hiyo gari. Wao waende. Na ndio maana watoto tunaowamiliki mwenye elimu ndogo na degree kama ametoka shule.